Kwa hiyo ina maana tangu mwanzo tulikuwa tunafanya usafi na maji. Kwa the way hivi ndio huwa tunaingilia. Hivi ndio tunaingilia. Hapa ni sehemu kwa ajili ya kuvaa mavazi, preparation area. Hii ni ofisi. Tunaingia hapa, ni ofisi ya mwenyekiti wa afya alikuwa hapa. Kwa endapo kwa tumepata mgonjwa wote ambaye tunamsuspect, tunakuja naye hapa. Kwa tunaingia naye hapa mgonjwa, tukishaingia naye hapa tunamweka hapa kitandani.
Au mnaamini mko salama huko? Basi imeisha kazi. Ehe.
Akishawekwa hapa, RRT team wanakuja, wanaingia kwenye chumba kile pale na preparation room, wanavaa mavazi yao, wanaingia hapa, wanamchukua mgonjwa, wanatoka naye huko. Kuna out. Hapa kuna out. Hii hapa ambaye ndio mgonjwa anatoka hapa, wanaenda naye kwenye center ambayo inahusika na kwa majina naitwa Rashid Salum, ni afisa afya ambaye nipo airport hapa, na ndio ambayo tunaendeleza huduma ya hapa ambayo inatolewa kwenye airport.
Jana.
Kwa hiyo endapo tukitokea tunamsuspect mgonjwa wote, basi tutamuingiza kwenye ile tent kama ni holding facility. Ina maana hapa atakaa tu kwa mara moja kwa ajili ya kusubiria ili aende kupelekwa Kebitende kule ambapo ndio center ambayo imetengwa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wote ambao wana magonjwa ya mlipuko. Hii tent inaweza kuhudumia washukiwa kuanzia wawili mpaka watano, wana uwezo wa kuhudumiwa humo. Lakini kwa sababu ni holding facility, kwa hiyo hatokaa muda mrefu humo, watakuwa wanawekwa tu, baada ya muda fulani tuliko tatu tunakuwa tunawasiliana watu wahusika ambao wanaitwa RRT team, Rapid Response Team ambayo ipo Kebitende kule. Kwa wao watakuja na gari kwa ajili ya kuwachukua wagonjwa kuondoka nao. Kwa hapa ni kama holding facility. Hatukai naye mtu muda mrefu. Tunakaa naye ndani ya dakika 3 mpaka 5 anakuwa tayari ameshatolewa kwenda sehemu. Tangu tunaanza hili zoezi, tunashukuru Mungu hatujawahi kumshukia mtu wote kumleta kwenye hili tendo. Kwa mpaka sasa hivi shughuli zetu zinaendelea, hakuna hata mshukiwa mmoja ambaye tumempata na kumleta kwenye hii tendo.